FORD-KENYA ni chama ambayo iko na msimamo tangu kifo cha Wamalwa Kijana, na tunaona hata Wamalwa Kijana alipokufa, hiyo chama Raila alikuwa anataka kuichukua kwa nguvu, lakini ikashindikana Kasarani. Kulikuwa na vita mingi sana. Sasa hii Ruto pia amejaribu kuichukua, haitawezekana. Unanielewa? Ruto anajaribu kuichukua. Hata Wetangula kupata chairmanship ya hiyo chama haikukuwa kazi rahisi. Ilikuwa ende kwa Dr. Mukhisa Kituyi. Na sisi kama watu wa Bungoma tunakuanga na msimamo mkali sana. Mimi natoka Bungoma County ama or else from Western Kenya. Nataka kusema ya kwamba chama ya FORD-KENYA ni chama yenye iko na mizizi mikubwa sana katika taifa la Kenya, kwa sababu Masinde Muliro ndiye alikuja na chama inaitwa Ford. Alitanganya Moi, akaenda United States of America, akamwambia anaenda kuchukua tingatinga zinaitwa Ford. Wakati hiyo Ford ilikuja, ndio sasa ikakuja ikasambaratika baadaye. Tukawa na Ford Asili, tukawa na FORD-KENYA, all that stuff. Kwa hivyo FORD-KENYA ni isimame na msimamo mkali, isiwe chama ya kusambaratika kama Jubilee, kama KANU, kama UDA. Sasa hii tunapoongea saa hii, Mudavadi alifanya makosa makubwa sana kufold ANC. ANC ilikufa, hakuna kitu inaitwa ANC. Na saa hii tunapoongea saa hii, UDA pia imekufa. Kwa sababu nasema nini? UDA imekufa kwa nini? Ruto hatakuja na hiyo chama saa hii ahusia wa mama mboga na bodaboda. Kwa sababu alisema ya kwamba kuna kitu inaitwa bottom up economy. Na hawa bodaboda wamesambaratika, hawana hata shilingi kwa mfuko. Mama mboga wako na shilingi 10 hapa. Wacha kama mtu ako na pesa kuja nionyesha hapa 20,000 hapa cash. Niamini. Cash. 20,000, usinionyesha shilingi 30. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. FORD-KENYA ni chama ambayo iko na umaarufu mkubwa dunia mzima. Wamalwa Kijana ndiye alikuwa president of the world, ILO. Na yeye ndiye alikuwa anasimamia chama inaitwa FORD-KENYA. Alipokufa, yeye ndiye alikuwa na delegation kubwa. Hakuna kiongozi hapa Kenya amekufa akakuwa na delegation kubwa kama Wamalwa Kijana. Hata Jomo Kenyatta hakufikia, hata Moi hakufikia hata delegation. Hata Kibaki delegation yake haikufikia. Mimi nilikuwa Kitale, ndege zilikuwa zinatoka Netherlands, Switzerland, Australia, USA. Wanakuja kulia. Wamalwa dunia ililia. Alikuwa ni kama Wamalwa, alikuwa ni kama Nelson Mandela wa Kenya. Asante sana. FORD-KENYA, hoe, FORD-KENYA Simba. Thank you so much.